Urusi imeanzisha mashambulizi makubwa zaidi kote nchini Ukraine tangu mwanzo wa uvamizi kamili mnamo Februari ya mwaka 2022. Baada ya ripoti ya mashambulizi hayo, pia utasikia taarifa kuhusu mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nguvu za atomiki maarufu kama IAEA kuhusu kuwasili kwake huko kiwanda cha umeme cha Kursk nchini Urusi. Karibu sana katika undani wa ripoti, na pia unaweza ukajiunga na JMTV kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujajiunga nasi, basi karibu sana familia ya JMTV. Urusi imeanza mashambulizi makubwa zaidi dhidi ya Ukraine tangu mwanzo wa uvamizi kamili mnamo mwaka 2022. Jeshi la anga la Ukraine lilisema hivyo Agasti 26 kufuatia shambulio kubwa la makombora lililofanyika jana asubuhi katika mikoa mingi nchini Ukraine, ambapo hadi sasa watu takribani 7 wamepoteza maisha na wengine 47 kujeruhiwa kwa mujibu wa ripoti ya huduma ya dharura ya serikali, ambapo awali ilikuwa ni watu takribani watano waliokwisha kupoteza maisha, lakini imepanda kwa kadri mamlaka ambavyo zinatoa ripoti juu ya maafa kwa watu hao. Na pia kabla sijafika mbali zaidi kuhusu taarifa za video picture ambazo pia siwezi kuziweka hapa kwenye jukwaa la kijamii la YouTube, sasa unaweza kuzipata kwa uzuri kabisa kupitia grupu letu jipya la WhatsApp, ambako huko huwa pia naweka video zote ambazo zinakuwa zinajiri katika uwanja wa matukio ya kivita baina mwa Urusi na Ukraini. Hivyo pia nakukaribisha sana kuzipata hizo video zote ambazo huwa naziweka kwenye grupu la WhatsApp, ambapo inakupasa tu uwe na shilingi 1,000 ambayo itakuwezesha kwa wiki nzima kupata video zote, yani exclusive video ambazo zinajiri katika uwanja wa vita. Basi cha kufanya, hakikisha unakuwa na hii namba, yani 06 26 61 96, yani 06 26 61 96 50. Hakikisha umetuma shilingi 1,000 kwenye hiyo namba, ambapo jina litakuja Yohana Kulwa Machia, na kisha screenshot mwamala nitumie WhatsApp kwa namba hiyo hiyo, kisha nitakuunga moja kwa moja kwenye grupu letu la WhatsApp na utakuwa unapata exclusive video zote kutoka uwanja mzozo huko Urusi, na pia kuna video nyingi kutoka mataifa mengine hasa huko Mashariki ya Kati baina mwa Israeli na mataifa mengine. Kulingana na Waziri Mkuu Denis Shmyhal kutoka nchini Ukraine, alisema ya kwamba vikosi vya Urusi viliendesha shambulizi ambalo lililenga takribani maeneo 15 ya nchi hiyo. Urusi ilirusha makombora takribani 127 na ndege 109 zisizokuwa na rubani, ambapo awali Volodymyr Zelensky alidai ya kwamba ni makombora 100 na ndege 100 ambazo Urusi iliweza kuziangusha ama kuzirusha katika nchi hiyo ya Ukraine. Lakini pia Ukraine ilifanikiwa kuangusha makombora 102 na ndege 99 zisizo na rubani kwa mujibu wa ripoti ya shirika la ndege la Air Force kutoka nchini Ukraine, ambapo pia mgomo huo wa Urusi ulipiga vituo kadhaa vya kiraia, nishati na mafuta, ikiwemo bwawa katika jiji la Kiev na sehemu ya mtambo wa nguvu za umeme wa Kiev Hydro. Vikosi vya Ukraine vilizuia kombora moja la Kinzhal balistiki, moja la Iskander-M/KN-23 balistiki, kombora moja la KH-22 Cruise 99 aina ya KH-101 Kalibr na makombora ya KH-59/69 pamoja na 99 aina ya drones, ambapo pia ndege chache zisizokuwa na rubani zilitoweka kutoka eneo la rada na kupotea katika eneo la Ukraine, huku ndege mbili zisizo na rubani zilivuka mpaka na Belarus, ambapo pia Ukraine ilipeleka rasilimali zote zilizopo kuzuia shambulio hilo, ikiwemo ndege, vikosi vya kujilinda dhidi ya makombora ya ndege, vikundi vya moto vya rununu na vitengo vya shughuli za vita vya elektroniki, shirika la Air Force limesema hivyo. Na pia baada ya shambulizi hilo kubwa la Urusi dhidi ya Ukraini, Rais Volodymyr Zelensky alikutana kamanda wa jeshi la anga wa kuitwa Mykola Oleshchuk, waziri wa mambo ya ndani wa kuitwa Ihor Klymenko, waziri wa nishati Herman Halushchenko na mkuu wa kampuni ya gridi ya serikali maarufu kama Ukrenergo, ambapo kundi hilo lilijadili ufanisi wa mifumo ya ulinzi wa anga na mifumo ya kielektroniki ya vita na makundi ya moto wa rununu katika kila kanda miongoni Mwa masuala mengine, shughuli za kuondoa mabomu ardhini zinaendelea katika maeneo yaliyoathirika na mashambulizi ya Urusi, ambapo pia katika maeneo mengine majeshi ya Urusi yalishambulia vituo vya kiraia vikiwa na silaha za nguzo, ambapo pia baadaye Volodymyr Zelensky alionya ya kuwa ni lazima wangemaji wachunguze maeneo kabla ya wahandisi wa umeme kuanza kurekebisha. Nikiachana na taarifa ya shambulizi hilo kubwa la Urusi huko nchini Ukraine, na pia nilikufahamisha kwamba nitakufahamisha taarifa kuhusu mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nguvu za atomiki kuwasili huko kiwanda cha umeme cha Kursk nchini Urusi, ambapo Rafael Grossi, mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nguvu za atomiki IAEA, anategemea kuzuru kiwanda cha umeme cha Kursk nchini Urusi siku ya leo Agasti 27 kutokana na hatari za usalama zinazohusiana na uvamizi unaoendelea wa Ukraine, kulingana na taarifa yake siku ya Jumatatu. Ambapo pia kiwanda cha kuzalisha kawi ya nyuklia cha Kursk kiko karibu kilomita 80 kutoka mji wa Sudzha ambao ulitekwa na vikosi vya Ukraine katikati ya mwezi Agasti wakati wa operesheni za Ukraine zinazoendelea kuingia Kursk mwa eneo hilo. Na mnamo Agasti 6, IAEA iliitaka Ukraine na Urusi kujizuia kwa kiwango cha juu ili kuepuka ajali ya nyuklia iliyo na madhara makubwa ya radiolojia. Grossi amesema ya kuwa baada ya kuongezeka kwa kiwango vya shughuli za kijeshi karibu na mtambo wa nyuklia wa Kursk, yeye alifuatilia kwa karibu matukio yaliyotokea ardhini. Njia pekee ya kuthibitisha usalama wa kinu cha nyuklia ni kukichunguza ili kutathmini hali yake, Grossi aliongeza hivyo. Na pia alidai ya kwamba usalama wa vifaa vya nyuklia ni lazima chini ya hali zozote uwe hatarini. Ambapo pia vyombo vya habari vya Urusi vimeripoti ya kuwa Urusi inajiandaa kulinda mtambo wa Kursk wakati vikosi vya Ukraini vinakaribia na vimeanza kujenga mistari ya kujikinga karibu nayo. Awali kabisa Urusi ilidai ya kwamba Ukraini ilikuwa inapanga kushambulia kiwanda cha umeme wa nyuklia cha Kursk pamoja na kiwanda cha Urusi cha Zaporizhzhia cha nguvu za nyuklia nchini Ukraini bila kutoa ushahidi zaidi juu ya tukio hilo. Kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia ambacho ni kiwanda kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya kimekuwa chini ya ukaliaji wa Urusi tangu Machi 2022, ambapo Kiev mara kwa mara imeshutumu Urusi kwa kutumia mtambo huo wa kutibua nyuklia na kuhatarisha usalama wake. Ukraini ilisema mnamo Agasti 11 ya mwaka huu 2024 ya kwamba vikosi vya Urusi vilichoma moto idadi kubwa magurudumu ya magari katika minara ya baridi katika mtambo wa nyuklia katika juhudi za kuunda hofu katika makazi ya karibu. IAEA imesema ya kuwa usalama wa nyuklia kwenye mtambo wa uzalishaji umeme wa Zaporizhzhia bado haujaathiriwa. Pia nakukumbusha tu uandike namba 0626619650 kwa ajili ya video nyingi ambazo pia huwa naziweka kwenye grupu la WhatsApp, ambapo pia kwa hapa YouTube siwezi kuziweka kwa sababu ya masharti na kanuni za jukwaa letu la YouTube. Asante sana kwa muda wako.